Miwalu tulikuwa tunakuangalia haki Collins.
Ah, mimi sasa mimi, guys, wacheni nikae hivyo, mimi niko sawa.
No, hapana, sikia Collins, mimi I will never advise because pia mimi mwenyewe nahitaji advice.
Mimi Benta. Hata mimi sitaki advice.
But no, that girl is very young. Anasoma. She's 20, she's 20s.
21.
One,
21, imagine.
21.
Ni miani.
So meaning ukimuoa haku hata maybe amefanya raha zozote. You need to understand her, she's very young. Usimwache juu ya mistake kidogo, she's very very young.
ndio maana Ndio maana nimemwacha afanye kazi.
Wasichana sometimes tunaconfusiwa na shetani. Huyo ni shetani, imagine.
Ah, mimi siwezi amini.
Maybe shetani aliona mko very happy kwa marriage, wengine wenyu tulikuwa tunawaangalia tunasikia vibaya.
Hata ni na umejua guys, mimi sishikangi simu ya mwanaume mwanamke, for God's sake. Anyway, wala maisha.
Please forgive her. Akimsamehe tu. Akimsamehe.
Lakini kitu imeuma Collo, like he is bruised.
Si anampenda.
He's completely down.
Eh, ameshinda kulia the whole day.
Anagongea.
Like ana feel like betrayed, like from asubuhi.
No, wacha alie imtoke. Ebu lia kabisa.
Just continue speaking tu, endelea kuendelea live tu Collo, haina shida,
We,
Na sidhani kama Collo atalala leo tena.
itatulia.
Leo tena no sleep.
we aki mapenzi.
Yeah.
Hey, hey.
Mapenzi leo.
Mwiti, fanya aje?
Mapenzi kilio, nenda maulize kina Benta. Ndundundua.
Ni pia wewe Lady Jacqueline uliachwa na Okaro.
Tulikuwa tunadhani Miti nikome. Ah ah. Okara ako na bibi 20 hii TikTok nikome. Sasa oh Ricky, thank you, thank you. So Ana, sisi tulikuwa tunadhani bado tuko busy na maneno zako tena Collo pia ameleta hapa. Eh, yake tumetoka.
Mimi hawa nilikuwa nawaangalia tu hivi niko like yo Mungu.
It's okay. Oh, mapenzi kilio, enda waulize wenzio. Mimi tunaweza kuambia usilete bibi yako kwa TikTok tena. We, akiumelia kuanzia asubuhi, saidi saa 3.
Man, man,
Sasa from 9 a.m. it's 9 p.m.
you can imagine.
We, kweli unapenda Liz, unampenda. Today you have proved unampenda.
No, but it is the end of the road. Again, that's the end of the road.
No, haiwezi kwa end of the road kwa sababu ni baby. Acha nikwambie Collo, like mistakes zinafanyika, hata wewe unafanyanga mistake. Unaona, hata umefanya mistakes zako in marriage, hizi vitu like uvumilivu kwa marriage ndio itafanya mkae 60 years together.
Mwiti, wacha nikwambie.
Yeah,
Mwiti ya wako nanielewa. Mwiti, you know what I'm going through.
yeah.
You know.
Najua, I know what you're going through as a man. Najua like una feel ego yako imekuwa altered, but sasa
Not altered, it is not there anymore.
okay, basi nakwambia hivi Collo, mistakes happen na atafanya so many other mistakes. Unaona, she will do so many other mistakes. So I know you are bruised right now, but like don't end it for the sake of your baby. Unaona?
No, yeah, for, no, Mwiti, what I'm doing here is, unajua Mwiti, wacheni ni ndio nitoke manze.
Yeah.
Mwiti, no, we've been having the best here, the best manze, according to me, the best literally.
I know, and I've seen you grow. Hata zile kuuza manguo.
I do a lot of things in private.
Yeah.
And
Yeah.
according to me, she was
It's okay. Oh, mapenzi kilio, enda waulize wenzio. Mimi tunaweza kuambia usilete bibi yako kwa TikTok tena. We, akiumelia kuanzia asubuhi, saidi saa 3.
man, man,
Sasa from 9 a.m. it's 9 p.m.
you can imagine.
We, kweli unapenda Liz, unampenda. Today you have proved unampenda.
No, but it is the end of the road. Again, that's the end of the road.
No, haiwezi kwa end of the road kwa sababu ni baby. Acha nikwambie Collo, like mistakes zinafanyika, hata wewe unafanyanga mistake. Unaona, hata umefanya mistakes zako in marriage, hizi vitu like uvumilivu kwa marriage ndio itafanya mkae 60 years together.
Mwiti, wacha nikwambie.
Yeah,
Mwiti ya wako nanielewa. Mwiti, you know what I'm going through.
yeah.
You know.
Najua, I know what you're going through as a man. Najua like una feel ego yako imekuwa altered, but sasa
Not altered, it is not there anymore.
okay, basi nakwambia hivi Collo, mistakes happen na atafanya so many other mistakes.
Unaona? She will do so many other mistakes. So I know you are bruised right now, but like don't end it for the sake of your baby. Unaona?
No, yeah, no, Mwiti, what I'm doing here is, unajua Mwiti, wacheni ni nitoke manze.
Yeah.
Mwiti, no, we've been having the best here, the best manze, according to me, the best literally.
I know, and I've seen you grow. Hata zile kuuza manguo.
I do a lot of things in private. And according to me, she was doing the best. So the influence, kuna mtu alisema tu kitu ya maana kwa Boscan. The influence na maybe, I don't know, and naiveness and hebu tuanze kudiscuss hizi vitu bana.
Yeah, ako naive. Yeah, but ayuko exposed. It's okay, Collo. Collo, it's okay ku feel bruised, but msamee.
Okay, mi sijashikilia mtu chochote, but for now wacheni kwanza nitulie. Please.
Tulia tu, lakini kenye mimi naweza kuambia, kama unataka space yako, like unajua huwezi kuwa na hii hasira. Collo, unajua uko na hasira. Hauwezi kuwa na hii hasira yote na mnaishi the same house.
Bye. Bye. No, she's not here. She's not here for the maybe 2-3 days atakuwa hapa. Because Mwiti,
Yeah, just kama unataka space mwambie tu akutokee.
unajua Mwiti, wacha nikwambie.
Yeah.
Wacha nikwambie Mwiti, sawa?
Yeah.
How do you feel as a man who has been entirely providing?
Yeah.
Hii nyumba chakula inakaa kama githeri. You know how I eat, guys. Anything I want.
Yeah, yeah.
Who was doing anything, anything, anything to a lady.
Yeah.
Then all of a sudden unakuja unapata, hey, then it goes to a public domain. Not chai za TikTok.
Yeah.
Goes very sensitive thing like Telegram. 1 million people will be viewing and watching this every day. What will I tell mama mboga mwenye naenda kununua mboga kwake mwenye ameona hiyo video?
Yeah. But I know, but sasa imeshafanyika Collo, na hii kitu tutasahau. Chai zinakujanga na tunasahau Collo. So like don't make a rash decision kwa sababu ya mistake moja.
No. I haven't made any decision.
Yeah.
Yeah, I haven't.
But najua uko na hasira. But at least give her a second chance. Mimi naweza kuambia tu hivyo just for the sake of your kid.
Yeah, she has so many chances.
Like
So many.
yeah, mvumilie tu. Like sono unasema ulimuoa akiwa shule, akiwa ametoka shule.
For now, let there be some.
Na nikuulize, na alinyonga aje na wewe utokangi kwa nyumba?
No, me, siku hizi I live a lot. Unajua, I do business, right? Wewe si unajua unaodanga nguo kutoka kwa shop. So issue ni women are women and naiveness is naiveness.
Yeah.
Okay? And stupidity is stupidity.
Yeah.
Kuna vitu mtu anafanya tu for umoja hajaifanya.
Yeah.
Like you, I told you this story. So kuna vitu tu mtu anafanya for.
No, but sasa, but unajua hata wewe Collo ungepromisiwa 10K, $10,000. Do you know how much that is?
Kwani Mwiti hujui scam?
No, but that was scam from the word go. Mina nilishangaa alifolia je hiyo scam.
Yes. Wewe hujui scam wewe?
She must be very very naive then. Haja yuko exposed.
Very, very, very.
Like that was scam. Of course, who nani atakulipa 10K, $10,000 ati mlionyeshe nini?
For what? Hata ulisikia nikiambia ule hao scammers, bro, in a world where there are a lot of pornographic site, watu wasichana wananyonga live TikTok, wananyonga live. So Mwiti, hapo nikwambie, saa hii hakuna mwanaume atakulipa juu ya kinembe TikTok, OnlyFans.
Yeah. Yeah.
Siku hizi hata kinembe tu ni bundles hauna, ni bundles unatafuta. So the issue here was, okay, just like HANNAH BENTA is saying, maybe she was confused. Two close friends.
Yeah.
Okay, they learned very well.
Yeah.
This lady might be having no idea about these things because being married at that younger age, that is what happened. Si stories za pesa, guys, si stories za pesa. Maisha Liza naishi hapa si stories za pesa. At 21 years, there is no need of money at whatsoever. Okay? Ile tu ya kutake her upkeep. She has my phone. Mi siku hizi sicheatingi. I don't cheat because she manages these phones both. Ziko na both M-Pesa lines and nataka naenda kutoa.
Eh, hatuchitingi.
Nimecheat na nani?
Haya, hapo naye ni uongo. Collo, sasa wewe.
Anyway, sawa, you can believe what you want. So that is what happened, Mwiti. Sawa. So mi sina issue.
Sasa wewe Collo, wewe mwenye najua.
I'll forgive her. Let me have my peace of mind first at the moment because Also for the sake of the kid in question, I have to think otherwise. Unaelewa?
No, but like mpe like you people mpeaneni space mpaka ufeel uko like hiyo hasira imekutoka na everything is calm, kwa sababu najua sasa uko na hasira. Hata sasa anaweza pita kwa nyumba hata kuguze hivi umgonge ngumi.
Wacha nikwambie. Okay?
Yeah.
If you want a man akuue, wacha ajue tu una cheat.
Yeah.
Wacha tu mwanaume ajuange, hata kama mwanaume ameishi kucheat for 1 million years, wewe ucheat for one day ukufe.
Yeah, najua.
Ask those
Kwanza especially hao wanaume ucheat wanasikianga vibaya wakichitiwa.
sana. Hata si hata whether you are cheating or not.
Yeah. Yeah.
But if utakanga kitu ya
No, sana sana hao wanaume ucheat. Hawa wanaume wa ucheat, wao unanga ukicheat cheat. Wanasikianga vibaya wakichitiwa, sijui mboni kwa nini.
Which is, you see kwa news mwanamke hana mkono zote alikatwa na bwana.
Yeah.
Mwingine hii mapua imesongeshwa hapa.
Yeah.
Si unaona kwa news?
Yeah, naonanga. Yeah.
So that is why I've tried to be strong, man. That's why hata nimeshinda live for God's sake. Wacha nikwambie kweli, hata nimeshinda live juu ya hiyo kitu.
Yeah.
Nimeshinda hapa sikuwa nasema.
Yeah, lakini pia usisahau pia amevumilia vitu mingi zako. So pia wewe mpe chance.
Ah, sasa hiyo ndio kitu sitaki kusikia. You cannot justify a mistake by another mistake.
Okay, but at that time ulimconvince mpaka akajustify. Pia tunataka kuconvince.
Na so no, mimi naye mwezi convince. Mimi naye you know me.
Yeah, relax, take it easy.
You know me, okay? So for now, manze, wacheni kae venye iko.
Lakini okay, mi my advice naweza kuambia in everything that you do, usisahau your kid. Your kid is the most important person right now. Hata si wife yako, your kid.
Si dem ataenda kuolewa kesho asubuhi.
Yeah, hata ukimfukuza sahii ataenda tu, ataenda kesho, atachukuliwa maybe hata na Big Daddy.
Mtoto
So umeona Big Daddy ameanza kuimbiana na bibi ya Peter Kioi.
eh.
Hata siku mbili jaisha, 24 hours jaisha, si Big Daddy ameanza kuimbiana huko. Atachukuliwa tu na mtu mwingine aolewe, kwanza akuwe hata na maisha ingine better, lakini don't forget about this kid. This kid is very very important na anahitaji mama yake, anahitaji mama yake at this stage of his life.
Ni mtoto. Not even mamake,
So hivyo ndo mimi naweza kukuambia.
all of us, anatuhitaji all of us.
Yeah, the both of you, like father and dad. So yeah, na plus hizi mivutano like yeah.
Samea in the due course nitamsamea.
Yeah. But it is okay. Akikugongewa, aki dust ni nini? Hata mimi nikigongewa naweza sikia vibaya sana. Kwanza venye mimi nakuanga jealous. Hey, we kwanza unaona sisi watu malaya malaya hatupendangi kuchitiwa kabisa kwa relationship. Tunatakanga sisi kuona sisi tukiwa nini, tukicheat. Unaona hivyo? Sisi tukicheat tu peke yake. Tunataka kuona sisi tukicheat. Mimi kama mimi mtu anaweza nicheat hata naweza muuma masikio. Ya, nakuelewa, inakuanga hivyo. We, huoni Samir venye pia amewaka moto. Si Samir alichitiwa na HANNAH BENTA juu anagiftiwa huko na wanaume wengine. So na venye aliwaka moto. Sasa yeye anataka kuona tu akiwa na wanawake wengine akiwanunulia simu, lakini HANNAH BENTA asifanye nini, asigiftiwe. Yeye anunuliane masimu tu kwa wanawake wengine, lakini HANNAH BENTA asigiftiwe. Amewaka moto, amechemka. Yeah, haki inakuanga hivyo jameni. But anyway, it's okay. It's okay. Collo, itaisha tu, like itaisha kwa Ron. I know what you're going through. I know it is very difficult. It is a very difficult time for this marriage. But uta nini, uta go through. You will go through. Kenye tu mimi naweza kuadvise usimguze, don't hit her. Wewe usimpige. Wewe tu ongea, like unaweza kuwa live, you talk for 24 hours. It's fine. It's fine. Hugs bro man. We, lakini nimeogopa. $10,000 inaweza fanya mtu akucheat. Sasa na ingekuwa serious angetumia hiyo $10,000 apromisiwe aende UK. Sasa angekuacha na mtoto. Ha. Sasa angekuacha na mtoto akuachanishe hapo aende UK. Tuseme for example ingekuwa real. Angekuachanisha na mtoi. Yeye aende UK, wewe ubaki hapo na mtoto. Guy. It happen. It's okay, it's okay. Aki umeongea kuanzia 9 am. Hii chai nimeikunywa kuanzia 9 am, ikaruka ikaenda kwa Boscan, ndio hii tena tunaendelea. Kai.
Unajua me being live here is
Kweli shit happen.
Is a very big
Jamani, nani anani drop? Ala.
Yeah.
Sasa Mwiti, sasa ana Collins, sasa nimeleta advice.
Poa poa sana.
Niko poa.
Yeah. Poa.
Mi hata sasa mi mwenyewe mi nashangaa kina kwa advice nini na mimi mapenzi ilinishinda haki Collins. Sasa mimi naweza kwa advice nikwambie nini? Hmm? You're asking advice to the wrong people. Hapa nani ako na ndoa ndio utuombe advice?
Mimi niko kwa relationship ya 10. Sasa mi nimeleta tu advice roho.
Wengine wetu tulikuwa tunakuangalia. Yo, sasa nitakuwa naangalia nani? Iwalu tulikuwa tunakuangalia haki Collins.
Ah, mimi sasa mimi guys, wacheni nikae hivyo, mimi niko sawa.
No, hapana, sikia Collins, mimi I will never advise because pia mimi mwenyewe nahitaji advice.
Mimi Benta. Hata mimi sitaki advice.
But no, that girl is very young. Anasoma. She's 20, she's 20s.
21.
One,
21, imagine.
21.
Ni miani.
So meaning ukimuoa haku hata maybe amefanya raha zozote. You need to understand her, she's very young. Usimwache juu ya mistake kidogo, she's very very young.
ndio maana
Wasichana sometimes tunaconfusiwa na shetani.
nimemwacha afanye kazi.
Huyo ni shetani, imagine.
Ah, mimi siwezi amini.
Maybe shetani aliona mko very happy kwa marriage, wengine wenyu tulikuwa tunawaangalia tunasikia vibaya.
Hata na umejua guys, mimi sishikangi simu ya mwanaume mwanamke, for God's sake. Anyway, what am I saying?
Please forgive her. Akimsamehe tu. Akimsamehe.
Lakini kitu imeuma Collo, like he is bruised.
Si anampenda.
He's completely down.
Eh, ameshinda kulia the whole day.
Anaongea.
Like ana feel like betrayed, like from asubuhi.
No, wacha alie imtoke. Ebu lia kabisa.
Just continue speaking tu, endelea kuendelea live tu Collo, haina shida,
We,
Na sidhani kama Collo atalala leo tena.
itatulia.
Leo tena no sleep.
we aki mapenzi. Hey, hey.
Mapenzi leo.
Nikifanya aje?
Mapenzi kilio, nenda maulize kina Benta. Ndundundua.
Ni pia wewe Lady Jacqueline uliachwa na Okari.
Tulikuwa tunadhani Miti nikome. Okara ako na bibi 20 hii TikTok nikome. Sasa oh Ricky, thank you, thank you. So Ana, sisi tulikuwa tunadhani bado tuko busy na maneno zako tena Collo pia ameleta hapa. Eh, yake tumetoka.
Mimi hawa nilikuwa nawaangalia tu hivi niko like yo, Mungu kama huyu sasa. Lakini she's very young. Usikuwe heartbroken.
Wacha enjoy kwanza. I will meet her, I will share here.
But usimwache. Yeah, give her time, but she's the one. Me, I can tell she's the one.
She's definitely the one. She is.
She's the one.
Hapo wenyewe hata mimi mpaka mnafanana.
Odem anakupenda
Collo, unajua mnafanana.
kabisa.
Mm?
Hey. Huyo ni shetani yaki guys. Wasichana tuna guy, shetani ashindwe tu ya kwa shetani. Nilikwambia wachana na ndoa za watu kama tu ya ashindwe shetani, ashindwe katika jina la Yesu. Huyo ni shetani, huyo ni shetani ameingilia ndoa, ameanza kuingilia ndoa za watu.
Ana, hata wewe ulijiombea hivyo.
Ushindwe na ulegee. Hai, unapeaje shetani chance ya kunini ndoa? Hai, hapana. We riswa, hebu msamehe.
Haya, mimi sasa acha nipeane advice yangu. Ana ashapeana ya kwake. Asa Collo, nilikuwa nataka niulize huyu Liz kwao ni Kiambu ama Nyeri? Nataka nijue kenye kitafanyika hapa mbele ili nikuadvise.
Wait, what do you mean ati ni Kiambu ama Nyeri?
Wewe mwenyewe wewe mwenyewe hujui kwako.
Peleka ujinga huko.
Wewe mwenyewe hujui kwako ni wapi, shukisha uzee hapa.
Like what do you mean ati ni Kiambu ama Nyeri?
Unaona rika yako hapa.
Like what do you mean?
Unaona rika yako hapa.
Takataka ya mwanamke. Guys, kwani nyinyi lakini nakwambia mbona nyinyi mnakuanga hivyo? Lazima mtaje tribe kwa kila kitu. Si ni mwanamke kwani ni wakiwa Kiambu, wa Nyeri, wa Kisii ama wa wapi? Si ni mwanamke ulioa? Sasa hiyo ni swali gani Lady Jacqueline? Na venye uko mzee blali foko dhari. Kwanza hata usimpandishe tena, peleke kwa advice zake. Yeye ameolewa na ako 50. Wewe mwenyewe uko 50 years umeolewa. Kichwa. Yaani wacha nikunyamazie, sitaki laana. Mungu nisamehe. Nitakuexplain huko mbinguni. Haya, pandisha mwingine kwa advice.
Anyway. So guys, hata nimechoka lakini. But asanteni guys, nimecheka the whole day. Guys, I had nilikuwa natetemeka jana kwa live. Those who knew when that issue was brought to me. Nilikuwa natetemeka kwa live. Okay?
Because kuna vitu guys, nimeishi kutetea Liz, mnajua. Kuna vitu sijaiamini na sijai hata fikiria, like life has been normal. We go out, we go for those trips, we do what, we do what. So there are things I never anticipated. Okay? But anyway.
It's okay, my G. My G, borako tu usifanye, don't do anything stupid, like usimpige.
It's okay. Ukijua uko na stress, ingia tu live chill. Sawa.
Lakini huyu demu anapenda huyu dem, anapenda Liz sana.
Hmm? Sana.
You can tell anampenda.
Unanga venye anamdefend huku nini? Public maybe, alafu nyuma ya tent anamwambia hii na hii haufai kufanya, anampenda sana.
Yeah, he really loves him. Sana sana sana. But Collo, usijali.
Mm. Msamehe.
Usijali, my G. Mnaweza tuke, the only way tu ni like nakwambia, you can talk things out, msameane. It happens.
Lakini you guys, mlituonesha marriage can work. So wengi wengi tulikuwa tunawaangalia haki.
Kai, na venye nilikuwa nadhaningi you have the perfect marriage. Venye mpaka ulikuwa unasema ati hata haikuja huku TikTok kuaddress.
Same, hiyo nao nilikuwa najua.
Wash.
Yeah, I can tell kwa kamera.
Unasikia Collo alikuwa anasema mimi chai yangu na Liz haitaikuja huku TikTok. Wa akishetani. Gosh.
Shetani akwambia ni mbaya Mwiti. Kai. Yo.
It's okay.
Aki hadi Collins wetu amekonda. Kai. We. Yani ndoa. Kai.
Guys, so kwa umetoa picha za Liz, yeah, I've deleted all the videos, all everything, everything, everything. Let us rethink about it again because nyinyi hamwezi elewa kitu nimefikiria. And guys, it was between life and death yesterday because you guys live good, you do nice things, you nini nini. Me, I even travel home often for parental guidance tukiwa na yeye. Okay. Then eventually,
Collo, everything else but no, don't hit her.
yeah,
Just like unaweza kuwa na anger but usiende kumpiga ati ama umuue. Unajua unaweza kuwa na hasira umemfanyia vitu mingi alafu unaenda uende umunini. Like usifikirie kitu ingine mbaya, we tu just calm down. Pole pole tu itaisha.
you cannot,
Itaisha pia hii.
for that matter, that is why they'll no longer be here until further notice.
Ako wapi sahi?
They'll no longer be here until further notice. And
Ako wapi?
I hope that things will be okay.
Collins. Collins.
We ako na depression na naski. Kweli a player has been played. We
Mwiti simuombe haki.
It
ana, a player has been played. Unajua kitu venye inauma bwana.
I know.
Imagine ukiwa player, ukiwa cheater, alafu uchitiwe. Ha.
Umbwa hii ni form. Mfano umbwa hii.
Aki pole, ni Mwiti ananichekesha aki. Ako wapi sahi? Guy, unanisikia wewe?
Nakusikia ni vile sina jibu.
Si umtume kwa wazazi.
Of course. Wazazi wa nani?
Wazazi maybe watamuongelesha.
Wazazi wangu mawao.
Wako.
You
Unamtuma kwa wazazi wako akafanye nini? Huko alishatoka.
think these ladies of nowadays can spend time home? Can go home?
Mtume ataenda, that girl ataenda. Ako na heshima zake.
Hana, alikuwa analia, alikuwa unaona nini mchana alikuwa hapo.
Aha.
Alikuwa analia ako kwa hii nyumba bado. Sasa mimi nashangaa si wapeane tu space kwa sababu ya hii hasira.
Oh. Simpeane ama mechi moja safi hii story ishe.
Unajua mwezi lala pamoja, anaweza hata kuguza maybe uanze kumpiga. Sasa yuko na hasira.
Huyu anakaa kupiga mtu, lakini kifua naye.
Huyu acha nikwambie Ana, unajua nini? Unajua unaona mwanaume akaangi kama unaweza dhani hawezi kupiga, but unaona kama Collo size, Collo ako na hasira.
Yeah.
Ako na hasira na anaweza kupiga kama ajui. Unaona si yeah.
Kwanza hii kifua akijaribu akalia kasichana, wa mwendo kameumaliza.
Ama hata huyu akipiga acha nikwambie kuna beshte yangu aliendanga home. Bibi yake akaanza kumpigia kelele. Alishika bibi akamgongesha kwa ukuta, bibi akakufa.
Ooh, kai,
Bibi akakufa. So huyo kijana ako Kamiti as we are speaking.
kai.
Mwanaume ajuange akikupiga inakuanga tu hasira.
Aki mbona ndoa zinasambaratika hivi?
Haki mimi sijui. Kwanza hizi za TikTok.
Ai, ni kama kuna ndo itabaki 2026. Sioni yenye itafika 2026. Aki zinaporomoka.
Si ama ni sasa ni shida ni nini? Wewe unaweza sema shida ni nini?
Sisi ni sisi baby tulisema unajua sasa si nyinyi ndio mnaleta hizo relation. Kama huyu tunamwambia, mimi nilimwambianga atoe bibi yake kwa TikTok. Usilete bibi yake kwa TikTok. Si ulisikia mpaka ile perfect marriage ile ya nani, ile ya Onsare. Ya Onsare. Si ulisikia pia anafanyanga mambo ingine. Hapo kusikia yenye nilikuwa nadhani ni perfect. Si nilisikia Onsare ana nini, ana niningi na nini. Hata nilishtuka sana.
No, mimi sikushtuka.
Ya, hukushtuka like ulikuwa na expect.
So nilikuwa najua.
Lakini usiongee wewe. Unajua utablock.
Siwezi.
Acha mimi niongee. Usiongee wewe, usikasirikiwe. Acha mimi niongee tu. Juu mimi nablokiwanga na nablokiwa. So unanijua tu mimi naenda kulia.
Okay.
Nitaenda nilie nijifanye nini nisikuwa najua kenye nasema.
Wewe shinda hapa tukiongea alafu upate Collins amefaint.
Yeah.
Upate Collins amefaint. Ndio kutoka kwa Onsare kwa
Collins kuanzia 9 a.m.
Unaona hata saa hii alikuwa analia.
Guys, mnasema
Ako confused, ako angry. Hata mimi naweza feel hivyo honestly, but sasa utaduaje? Mistakes zimeshafanyika.
Yeah, na hakuna mtu perfect.
Yeah, it is what it is.
Hakuna mtu perfect akiuye.
So mimi ile advice yangu tu nimekenye nilikuwa nakuletea ni in any decision you make, don't forget you have a kid together. Na he needs the both of you. Yeah. That is the only thing. Hata wewe Hannah Benta na kuadvise kenye unafanya na Samir, usisahau uko na mimba ya mimba yake.
Wewe Mwiti nikome, mimba ya nani?
Yeah, na advice nyinyi wote wawili. Yeah, because
Mtu kenye ako nayo ni yake. Mimba kama niko nayo ni yangu, si yake.
yeah.
Wewe tuheshimiane.
No, unajua mtoto anahitaji baba na mama to grow.
Mimi nilihitaji baba. Mimi kuna baba mgani umesikia ikuja nikisema hapa this my dad?
Hapana, kama wewe uliishi hivyo, yeah, kama wewe uliishi hivyo, usitake mtoto wako aishi hivyo.
Wewe mtoto ako na babake. Mtoto ako na babake. He?
Yeah. So yeah, usijali ana, lakini ana, yeah, just give, yeah, if you, the both of you find space for your partner.
Mwiti ama unaweza ama tujaribu mimi na wewe.
Wewe koba, si uko na mimba?
Kwani mimba ni ulemavu?
Ama wewe staki ama umetuma uniekelee hiyo mimba. Hebu staki kwanza ni mimba.
Kwani ni ulemavu? Mwiti. Yo, wewe nimesema ni yangu, kama niko nayo ni yangu, si ya mtu. Ai, hebu muniache na mnikome.
Kolo ni sawa. Ah, baba nitoke.
So Mwiti, tumenini, I think tumemaliza. And guys, thank you so much for those who supported that when
Yeah. We, leo hata Kolo hataki story man.
Lakini Mwiti, Kawira amewahi kucheat?
Kawira ni nani? Huyo nilishajua hata ni cheat kitambo. Acha mimi nikwambia Hannah Benta, hakuna mtu mwerevu kama mimi.
Si niliona alienda akapeana.
Huyo Nili nini sasa nilikuwa bibita, acha nikwambie, si unaona ile siku moja ye tulipatana na yeye.
Aha.
Ah, hiyo nilimsmash. Ah, lakini sijui mbona nasema. Ah, sifai kusema hizi vitu kwa kamera. Ah. But anyway, niliona akisugua, mimi acha nikwambie, niliona tu ameanza kusugua Kanyari miguu na anapigwa. Ah, nikajua hapa acha nijitoe. Kitambo hata kabla nianze kuingia kwa feelings.
So pia uligongewa?
Nani? Kabla hata niingie kwa feelings usikii. Mimi hata sikuanga kwa feelings. Sasa ndo nilikuwa nimeanza kupata feelings. Nikaona nasugua Kanyari tumbo, anamsugua miguu. Nikasema pacha nijitoe.
Unafaa umuelewe mwenyewe, hauna tumbo, hauna kifua, wataka asugue nini? Si unamuelewa hata wewe.
Mimi niliachana na Kawira kitambo. Hata unasikianga ati akiniongelelea hata yeye. Na muignore
Ninaona alikutaga akisema my only man, my baby.
Ah ah. Na muignore. Acha akae na Kanyari huko peke yake.
Okay.
Yeah.
Okay. So umesema aje? Tuendelee na mimi na wewe tujaribu.
Ah, ah, mimi nimekwambia mimi hapana, mimi sitaki relationship.
Ai.
Yeah.
Staki mimi, staki. Ala kwanza wewe, staki, staki, staki. Lakini Ana, nikuulize. Lakini hii mwaka mzima umekuwa na wangapi?
Mmoja.
Hapana, ulianza na no, wawili, ngoja, one, two, yani wawili.
Wawili. Eh.
We. Lakini uzuri yako ni kupenda.
So huwezi nipea chance, unanipenda si basi unipe chance.
Uzuri yako ni kupenda.
Tutakuwa tunajifanya tuko pa.
Ni mimi ama ni wewe?
Ni wewe nimeona.
Ya, acha nishuke, acha nishuke. Aya, wewe Ana.
Hivyo ndo mmenifukuzia. Nilijua tu hamnitakii kwa hizi TikTok.
Hana, thank you. Ana mazee, asante kwa kunijali, lakini maisha ni hivyo. Otherwise, I'll take care of the son.
Ah, that's normal. Usikuwe na stress.
TikTokers, allow me to tell you that I'll take care of Howie. I'll better take care of the son.
Take care of yourself. Take care of yourself.
Anafaa aanze shule January, so I'll take care of that. I'll make sure the son goes to school. But I think in the last
Usitana usimpe hiyo break yote ati until jana, hapana.
No, Anna Benta, Anna Benta, Anna Benta, listen.
Hapana, hiyo ni hapana. Wewe, hiyo break ni mrefu mtu wangu. How many months?
Anna Benta, listen. Wewe unasema wewe unaongelea months.
Hapana, aki. Mwezi mmoja imetosha ama 2 weeks.
Wewe unacheza bwana.
It's normal. Sasa isha happen.
What is normal?
Unajua unafaa kujua isha happen.
What is normal?
No, si normal but she's very young. Hakukuwa na hiyo raha sana sana, una get?
Sasa it is time akuwe na hiyo raha. What do you think?
Kai. Ai, sasa nitakuwa naangalia kina nani yake.
Mama? No, no, no. Me, I'm not anybody's role model. You know from day one.
Sasa nitakuwa naangalia kapu. Hebu nipe basi watu wenye nitakuwa naangalia pa TikTok basi.
Nani?
Ati hana usamehe Samir, no one is perfect.
Angalia mambo.
We blessed one. Riswa. Aki pole, tutakuombea. But msamehe tu, but usikuwe na stress tena sana. Just keep yourself busy. Ukisikuwa na stress kuja boka mtu wangu. Unaambia upandishe Githaiga.
Ah, ali hata kama ni boka. Unajua, like, you guys don't understand something much. Umejua mimi mwenyewe najiuliza why? The question that hakuna mtu amenijibu is, hata yeye mwenyewe hajanijibu is why?
Yeye ndo anafaa kukujibu, si tutakujibu aje haki. Yeye ndo anajua why. Ulimuuliza. Lakini sasa hata hamwezi ongea because uko na hasira na yeye ako na hasira. We uko na hasira so hamwezi have a conversation. Githaiga ako kwa live yake guys. Wenye mnasema up Githaiga hayuko hapa. Uko kwa live yake. So when you calm down maybe atakujibu. But aki usikubali please for the sake of your family.
When that grace period ends, I will reconsider.
Okay, woye. Mi nimekuwa tu like nimefeel tu vibaya. I didn't see this coming. Anasema hawezi cheza match guys. Ukimwambia acheze match anasema hawezi cheza match.
Anafungua live tucheze match.
Nifungue tucheze. Sawa.
Hapo Captain Samir mkome shemeji yangu maumbwa.